Pride.
Talking about gospel songs, moja kati ya nyimbo za Injili ambazo toka zimetoka zinafanya vizuri sana. Huwezi kusahau kutaja wimbo wa Zablon Singers ambao unaitwa Mkono wa Bwana. Moja kati ya nyimbo ya Injili ambayo toka inatoka tu ilitokea kupendwa na watu wengi sana nchini Tanzania pamoja na East Africa, lakini pia bila kusahau nchi zingine ambazo huenda zikawa hazizungumzi Kiswahili, lakini zilitokea kuupenda wimbo huu kutokana na melodies ambazo zilitumika pamoja na beat. Zablon Singers, wimbo huu ndio wimbo ambao uliwapaisha zaidi na kufahamika Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona, hii iliwapelekea pia kupata shows nyingi, na moja kati ya show moja kubwa ambayo ni unforgettable ni ile ambayo alialikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ambapo aliwaalika siku ile anaapishwa bana, na walifanya bonge moja ya performance. Umeona? Sasa maajabu ya wimbo huu wa Mkono wa Bwana yanaendelea bana. Kuna clip ambayo leo inasambaa sana kule nchini Kenya ambayo ikionyesha raia kutokea nchini Korea wakiperform nyimbo hiyo ya Mkono wa Bwana tena kwa Kiswahili. Wengine walifikiri labda wanaweza wakachukua tu beat wakabadilisha zile tuseme lyrics wakaweka za Kikorea, lakini walikuwa wakiimba Kiswahili na inaonekana wamekimaster vizuri, yani walikuwa wakisound vizuri. Na nimepitia baadhi ya page kutokea huko 254 nchini Kenya, wengi walikuwa wakisema wamewafunika Zablon Singers kutokana na vile melodies ambazo wameziweka wale wa Korea, lakini ni utani and stuff, si ndio? Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa sasa. Klipu hizi zinasambaa sana nchini Kenya na zimetua hata Tanzania. Nimeona baadhi ya watu wanazishare na hata nimepitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zablon Singers nikakutana na hizo clip ziko tatu tayari wameshazishare kwenye Instagram yao, na wenyewe wameonekana kupenda kile ambacho kimefanyika, na wanasema ni maajabu ya mkono wa Bwana kama ilivyo jina la wimbo huo. Umeona? Kwa hiyo Wakorea hao wameperform ngoma hii, na of course nimejaribu kufuatilia ni kama walikuwa nchini Kenya, na video hizo nitakuwekea hapa uwasikilize wewe mwenyewe, labda huenda ukawa hauniamini, lakini utasikia kile ambacho wanakiimba. Umeona? Lakini clip ziko mbili, kuna moja ambayo inaonyesha wakiwa katika performance na watu wengi, lakini nyingine inaonekana walikuwa kama kwenye theater fulani hivi kubwa, naweza nikasema arena, ambapo walikuwa wakiperform Mkono wa Bwana kwa lugha ya Kiswahili. Lakini nimejaribu kupitia tena sehemu zingine pamoja na vyanzo vingine vya kimitandao, nimekutana na klipu hii ikiwaonyesha watu wengi kidogo, ambapo kuna mchanganyiko wa mataifa mbalimbali wakiwemo wa China, Waingereza, wa Marekani pamoja na watu wengine weusi wengi ambao walikuwepo pale wakiperform wimbo wa Zablon Singers kwa lugha ya Kiswahili, wengine ambao huenda walikuwa hawaelewi lugha hiyo wakiwa wameandikiwa katika makaratasi wakipitia na kuimba vizuri na kwa ufasaha kabisa. So kulikuwa na wengine ambao walikuwa wakipiga vyombo ikiwemo vinanda, umeona, magitaa pamoja na vyombo vingine vya muziki vya kisasa zaidi ambao walikuwa kwa mbele kidogo, na wale wengine ambao walikuwa wakiimba walikuwa back, umeona. Nimejaribu kusikiliza ile clip vizuri, walikuwa wakiimba vizuri sana, na nafikiri hata Zablon Singers kama wameshaona hii au bado hawajaona, watapenda sana kwa sababu ni nyimbo ambayo wameimba kwa Kiswahili na Kiswahili kinazungumzwa na zaidi na jumuiya ya watu wa Afrika Mashariki pekee, lakini watu hawa ukiwaangalia ni wa nje ya mashariki pamoja na magharibi ya mbali sana, yani nikimaanisha wazungu, China huko pamoja na mataifa mengine ya watu weupe. So inaonekana kupenya sana katika masikio ya watu na kuonekana kupendwa sana. Nimekujuza ina zaidi ya views milioni 50 kupitia mtandao wa YouTube, na Zablon Singers kupitia YouTube yao wana subscribers zaidi ya 700,000 pamoja na videos kibao ambazo ziko pale wakiwa na hits zingine ambazo zinaibeba YouTube yao kuwa hot kweli kweli. Umeona? So nitakuwekea video hizi uzitazame na uzisikilize vizuri uone mkono wa Bwana ambapo unazidi kufanya maajabu zaidi huko nje ya Tanzania pamoja na mipaka ya mbali kama Marekani pamoja na mataifa mengine kibao. Bana, nimekuletea hii kwa sababu ni trending, lakini pia ni maajabu bana kwa kila ambacho kinaendelea kufanyika kwenye mkono wa Bwana ya Zablon Singers. Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment, stories za mitandao. Ni cheki kwenye Instagram, naenda kama brands_tz, utanipata hapo ukinikosa hapa. Till next time.
Maisha Muisraeli uliwavusha
Watu wa utumwani.
Hatuimi nashindwe kumeza yote aombayo.
Ikiwa umependezwa uamuo mkono wa kunikinga, hakika wewe ni Mungu.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Jehova,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.